Nilipause for kama miaka 2 hivi. Yeah, lakini nilikuwa na majukumu mengine.
Oh yeah.
Yeah, majukumu yangu private.
Ah.
Kwa I had to pause, lakini sijawahi kuacha mziki. Yeah, sijawahi kuacha. Na wimbo ambao niliutoa wa mwisho kabla ya hii EP ulikuwa unaitwa Baba Yangu, ambao niliutoa 2020. Alright, yeah, 2020 kwa ajili ya Father's Day, kwa sababu ulikuwa ni wimbo kwa ajili ya kina baba, yani I sang for the fathers of the world, yeah. Kwa hiyo yeah, nilipause. Naamini kwamba saa nyingine, katika maisha na katika ubunifu, it's okay to pause, lakini usiache kabisa. So yeah, that's what I did na nimerudi kwa kishindo na hii EP.
Ah.
Yes.
EP bana, GENEVIEVE karibu na EP. Of course, kitu kizuri sana.
Asante.
Hivi miaka 2 iliyopumzika, game unaionaje?
Of course game imeendelea kukua, of which is a very good thing. Naona wasanii wa hapa nchini wengi wana progress, wanakuwa, kwa hiyo pia inaleta chachu ya mtu kama mimi ambaye nilipause kutaka kuendelea kwa sababu naona maendeleo yaliyopo kwenye mziki. Na vile vile actually serikali nayo ina support sana mziki, ina support sanaa, kwa hiyo ni jambo zuri. Yeah.
Big time sana kwako. EP yako nzuri sana.
Asante sana.
GENEVIEVE umerudi umechangamka mno. Eh? Nani huyo alikwambia GENEVIEVE inabidi tu sasa hivi tuchangamke mno?
Yeah, nimekuja kitofauti kwa sababu huu ni mwaka mpya, mind you. Kwa hiyo 2022 nitaka nije kitofauti na yeah, nimekuja na hiyo EP ambayo inaitwa This is GENEVIEVE na ina ngoma 4.
Oh yeah.
Yeah, na ya kwanza ndio hiyo Moto ambayo mainly nilitaka niwashe moto ambao ulikuwa almost umeonekana umezima.
Oh yeah.
Yes, na nilitaka pia niwape joto wale wote walikuwa wanasikia baridi kipindi mimi sipo.
Okay.
Yeah, so I'm back. Like
Na kuna joto lakini mikoani kuna baridi. Okay, mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Kwenye EP yako kuna wasanii wengi ambao wameshirikisha kama Young Lunya. Lakini ukaamua kuanza na track ambayo umefanya peke yako.
Yes.
Ni kujiamini sana kwamba hebu niende kwanza mimi watu wajue kwamba sio lazima nianze na watu ambao nimewashirikisha.
Kwanza kabisa kwenye game ni kitu cha msingi sana kujiamini. Lakini vile vile ukiangalia jina la EP yangu, This is GENEVIEVE, inanitambulisha mimi as the artist, as the musician. Kwa hiyo lengo la kuweka pia collaboration moja ni kutaka kuonesha tu ile versatility na kuonesha pia uwezo wangu wa kuimba genres tofauti. Yeah. Lakini kwa wimbo wa Moto, wimbo wa Moto ni wimbo ambao kwa mimi ninauamini sana na I hope na najua utafika mbali.
Oh, yeah.
Kwa sababu ni wimbo uko relatable, danceable, it's a fun song. Na ni wimbo ambao niliona unastahili kuitambulisha EP yangu.
Oh, yeah.
Yeah, and then kwa hizo nyimbo nyingine ambazo kuna Juu ambayo nimefanya na Young Lunya, kuna Najiuzulu nimefanya mwenyewe na Umenipania. Actually zote mashabiki zangu watapata kuona the videos.
Oh.
Yeah, kwa hiyo yani they won't miss anything.
Bana, noma sana.
Yeah.
Inakuja EP, inakuja na video.
Yeah.
Tumezoea watu wanatoa EP, utakuta kwenye EP kuna video moja. Lakini GENEVIEVE wakati anakuja anachia EP hakuwa na mbwembwe nyingi sana. Hakuwa na mbwembwe nyingi sana. Kuna watu wanatanguliza mbwembwe, unajua, kwenye muziki, lakini umekuja umezindua of course mzigo huo. Kitu kilichofanya mpaka uje hivi ulivyokuja, ukuogopa kwamba mbona kama watu wanatanguliza mapicha picha mengi sana ili watu washtuke, GENEVIEVE bwana kaposti picha, hakuna jambo, hakuna nini?
Kwa EP yangu jinsi ambavyo nimeitoa, actually nilifanya launch na listening party. Yeah, nilifanya tarehe 31 ndio nilifanya hiyo launch na listening party pale EB25. Yeah, kwa hiyo nilialika wadau wengi tu, friends na wadau mbalimbali wa media.
Yeah, kwa hiyo nashukuru pia mwitikio ulikuwa ni mzuri na mwitikio ulikuwa ni mkubwa na ilileta impact kwa sababu pia ninaona kwenye upande wangu wa kwa sababu nyimbo zangu zinapatikana kwenye digital platforms zote. Kwa hiyo naona the impact ya ile launch niliyofanya na vile vile promos ambazo naendelea kuzifanya.
Oh, yeah.
Yes.
Kwa nini Young Lunya peke yake?
Young Lunya kwa kweli amepata nafasi ya kipekee kuwepo kwenye EP. Lakini Young Lunya sio the only artist ambaye nimefanya naye collaboration. Na kazi nyingi sana ambazo ziko in stock ambazo mtaendelea kuzisikia.
Oh, yeah.
So nilimpa nafasi ya upendeleo kulingana na wave, pia naangalia na msanii gani naweza nikaendana naye sawa kwa kipindi hiki. So Young Lunya was the right choice na nimemweka Young Lunya, lakini na collaborations nyingi zaidi kuliko Young Lunya. Yeah.
Noma sana. Kwa kipindi chote ambacho ulikuwa umekaa kimya, GENEVIEVE tunamjua kwa vitu vingi sana. Mimi nakumbuka GENEVIEVE cha kwanza tunamjua kwamba alikuwa Miss Tanzania.
Yes.
Cha pili GENEVIEVE ni actor. Cha tatu GENEVIEVE ni mwimbaji. Kuna msisimko ulikuwepo kwenye Miss Tanzania kipindi ambacho nyinyi mlikuwa mnashiriki na mnashinda. Kuna msisimko ambao umepungua sasa hivi kwenye shindano hilo. Mimi nataka nijue kitu kimoja ambacho GENEVIEVE anacho kwa uzoefu wake. Msisimko ambao umekosekana kwenye Miss Tanzania na msisimko ambao ulikuwa kwenye Miss Tanzania kipindi mnashinda nyinyi. Nini kimepelekea?
Mi naweza nikasema labda ni kutokana na kuwa na labda the same organizers, kwa sababu wale mimi Miss Tanzania nilishiriki na kushinda 2010. Kwa hiyo waandaaji waliokuwepo wa 2010 walikuwa tangu miaka ya 90. Kwa hiyo mimi naweza nikasema labda the thing ambayo inaweza ikawa labda imepunguza ile chachu ya mashindano haya labda ni creativity, ambapo sasa hivi tunaona kwamba imechukuliwa na Yes, Basila Mwanukuzi ambaye naye alikuwa Miss Tanzania 98.
Basila.
Kwa hiyo tunaona kwamba kutakuwa kuna mabadiliko mapya na itakuwa ina hamasa mpya na chachu mpya kwa ajili ya haya mashindano ya. Kwa sababu mashindano ya Miss Tanzania kwa kweli ni mashindano makubwa sana. Na yanatoa fursa nyingi sana kwa washiriki na warembo wote ambao huwa tunashiriki. Yani it's one of the biggest platforms any girl could ask for. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanatakiwa bado yaendelee kuungwa mkono na Watanzania wote kwa sababu yanalea vipaji vya mabinti wa Kitanzania.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hopefully with the support ya Watanzania tunaweza tukayafanya haya mashindano yakarudi tena kwenye ule ukilele wake, you know? Kwa sababu sasa hivi kuna masuala haya ya social media ambapo washiriki wakienda hata kwenye mashindano ya dunia tunaweza tukawafuatilia tofauti na miaka ya nyuma, especially labda mwaka ambao nilishiriki mimi. Kwa hiyo sasa hivi kunaweza kukawa kuna ukaribu zaidi. Kwa hiyo pia haya mashindano yanahitaji pia ushirikiano na wananchi kuhusiana na kuwasupport hawa mabinti, kwa sababu ni ndo hawa ndo dada zetu, wadogo zetu hivyo. Kwa hiyo pia Watanzania kwa ujumla tunatakiwa tu support hii initiative kwa sababu Miss Tanzania na hilo taji na hiyo, yani ni platform kubwa sana na inawapa exposure, inatupa exposure, niseme inatupa exposure kubwa sana sisi wasichana wa Kitanzania. Yeah.
Okay.